Mheshimiwa Waziri, napenda tu nitoe taarifa fupi ya mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF kwa namna ambavyo tunatekeleza miradi. Mfuko huu ni mfuko ambao unapeleka huduma za mawasiliano katika maeneo ya vijijini, na tuna miradi Tanzania nzima, tuna miradi katika kila mkoa, tuna miradi katika kila wilaya, na mpaka tunapozungumza sasa hivi mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF kwa kushirikiana na watoa huduma za mawasiliano mbalimbali, na nikisema hivyo ninamaanisha watoa huduma wote TTCL na makampuni mengine yote, Vodacom, Airtel, Halotel, Tigo, wote hao ni wadau ambao wanatusaidia katika jukumu la kupeleka huduma za mawasiliano. Ninasimama hapa nikisema tumeweza kufanya kazi kubwa, lakini kwa ushirikiano wao tumeweza kujenga mpaka sasa hivi tunavyozungumza, tumesaini mikataba ya kupeleka huduma za mawasiliano katika kata au ujenzi wa minara 1242 Tanzania nzima. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana imefanyika. Na Mheshimiwa Waziri, kati ya hiyo minara 1087 imekwisha kamilika na inafanya kazi. Na minara mingine 155 iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji, na tukikamilisha ujenzi wa minara 1242 tutakuwa tumeweza kuwafikia Watanzania wanaoishi vijijini milioni 15.
Minara hii ni ya kwenu, inatokana na fedha za walipa kodi. Ninawaomba tuisimamie, tuilinde. Ni rahisi kudhani kwa sababu imejengwa na TTCL na mfuko wa mawasiliano basi ni ya wenyewe. Ni mali yenu. Tukishazindua tunakabidhi Mlele, tunakabidhi Katavi, tunakabidhi Inyonga. Ilindeni, itunzeni, ni mali yenu. Sisi kazi yetu na TTCL ni kuendelea kuihudumia, lakini kazi ya kuhakikisha iko salama ni ya kwenu. La pili, itumieni. Itakuwa kazi bure tukijenga minara ya kisasa namna hii halafu bado watu wasitumie. Juzi nimeongea nikasema tunajua gharama za simu za kisasa kubwa. Serikali tumeanza mazungumzo na watoa huduma mbalimbali, tuanzishe utaratibu ambao utapata simu ya kisasa hata kama ni kwa mkopo, ili hii miundombinu tunaoiweka iwe na maana, itumike sawasawa na mazungumzo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo nawaomba tutumie, lakini tutumie uwepo wa mawasiliano haya vijana kujiajiri. Kuna huduma nyingi zinaweza kupatikana kutokana tu na uwepo wa haya mawasiliano. Ni matumaini yangu kwamba tutathamini uwekezaji uliowekwa, tutathamini kazi hii nzuri iliyofanyika, tutumie vizuri. Mawasiliano vibaya, kutapeli watu, kuibia watu, kudanganya watu, kudanganya vitoto vya shule na mambo mengine. Msiende huko, tumieni kwa maendeleo. Huwa nawaambia wenzangu, Tanzania tunapenda umbea sana. Sasa mawasiliano haya wakati mwingine yanatumika kutafuta umbea. Pamoja na umbea ili ucheke, maisha yako yaongezeke, yamzidi mzee Kamwelwe, lakini tumia kutafuta mambo yatakayoleta pesa kwenye mfuko wako, mambo ya shughuli za kibiashara, mambo ya maendeleo, mambo ya kilimo chetu, mambo ya shughuli mbalimbali. Ni wito wangu, mawasiliano haya yatumike vizuri.